Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Namtumbo ndugu Mary Edward Fusi ameendelea kufanya ziara zake katika kata 21. Leo akiwa kata ya Msisima, wanawake wamejitokeza kwa wingi kwenye mkutano huo ambao mwenyekiti huyo ameweza kuzungumza na wanawake wa kata ya Msisima na kuwaeleza yafuatayo.
Haikuwa rahisi, lakini Mungu mwenyewe sisi katuona tunaweza. Leo hii tuna rais mwanamke. Kwa tafsiri hiyo, rais mwanamke, sisi wanawake uongozi tunauweza. Mama Samia anaupiga mwingi, nyinyi wenyewe mnaona mambo yanayoendelea. CCM oye! Kwa hiyo nawaomba sana kila mama tuchukue fomu, sisi ndo wapiga kula, na ukimwona mwanamke mwenzako anaweza, nenda kamshauri, mwambie mama Asha, mimi nakuona we unaweza, kwa sababu unakuta mwanamke mwingine kikoba yeye ndo mwenyekiti, anafika kwenye jumuiya yeye ndo mwenyekiti, huko msikitini yeye ndo mwenyekiti. Kwa hiyo nenda kamshauri, mwambie mama, mimi ninavyokuona unaweza, twende kachukue fomu. Na akichukua fomu mwanamke tumpambanie, tuache maneno maneno madogo madogo. Si tunataka viongozi wanawake? Kwa hiyo tuache kusemana vibaya, tumtie moyo achukue fomu, tusimwache kwenye kuchukua fomu tu, tumpambanie tena kutafuta kula nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha wanawake tunapata ushindi. Msisima oye!
Kwa majina anaitwa Grace John Haule, ni mlezi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Namtumbo, lakini pia ni mlezi wa kata ya Msisima ambako leo tuko hapa kwa ajili ya ziara ya mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo, ambayo ziara hii na malengo ya kuongea na wanawake kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwahamasisha wanawake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi ya vitongoji na vijiji.
Kwanza nikupe hongera, naona hamasa ya wanawake wa kata ya Msisima ipo kwa kiwango kikubwa. Kama mlezi wa kata ya Msisima, nini siri na mafanikio ya mwitikio mkubwa katika ziara hii ya mwenyekiti wa UWT wilaya ya Namtumbo?
Siri kubwa ya mafanikio ya ziara hii kwa hapa Msisima, kwanza kabisa uongozi wa chama na serikali kwa hapa Msisima umeshikamana vizuri sana. Hakuna shida katika mahusiano. Kwa hivyo kukiwa na jambo lolote lile, tunawasiliana na makatibu na makatibu pia kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali, viongozi wa chama na jumuiya zingine, basi wanasaidiana kuhakikisha kwamba jambo haliendi vibaya, jambo linakaa vizuri. Na ndio maana unaona mwitikio huu wa watu kuwa wengi namna hiyo ni kutokana na mahusiano mazuri kati ya jumuiya na chama, lakini pia kati ya chama na serikali.
Naona kama mlezi wa kata hii ya Msisima umepata faraja sana kutokana na mwitikio mkubwa wa wanawake katika mkutano huu wa leo, na una nini cha kuweza kuwashauri, kwa sababu kata bado zipo na walezi wapo kwenye kata zingine? Unawashauri nini walezi wa kata zingine ambao mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Namtumbo bado hajazifikia hizo kata?
Nachowashauri walezi wenzangu wa kata hizo nyingine, jambo la kwanza kabisa ni kuwa na mahusiano na mawasiliano ya karibu na viongozi wa kata hizo, yaani makatibu na wenye viti wa UWT, lakini pia kuwa na mawasiliano na waheshimiwa madiwani wa kata, kuwa na mawasiliano na viongozi wengine kwa ngazi za matawi kama una namba zao, kuwahamasisha na kuwaeleza kwamba jambo hili linakuja katika sura hii, kwa jitahidini, chakula cha wanasiasa ni watu, tuwakute watu tuweze kuwapa ujumbe ili mambo yetu yaweze kufanikiwa.